Habari Mzee Ochu. Ulinipigia simu mapema ukasema kuna jambo muhimu sana unataka kuniambia. Nipo hapa sasa na nasikiliza kwa makini. Hivyo tafadhali niambie kuna nini.
Fatuma mpendwa, ninachotaka kuzungumza na wewe ni jambo muhimu sana na la siri. Unaweza kuja kwenye chumba changu cha hoteli ili tuzungumze vizuri zaidi? Sipendi kabisa kujadili mambo nyeti kwenye simu.
Samahani Mzee Ochu, lakini siwezi kuja kwenye chumba chako cha hoteli kwa ajili ya mazungumzo yoyote. Chochote unachotaka kusema, unaweza kusema hapa hapa kwenye simu ili tukimalize.
Fatuma, sitaki kukudanganya. Nakupenda sana, nataka ulale nami usiku wa leo kitandani kwangu. Ukikubali, niko tayari kukulipa milioni 10. Naomba usikatae ofa hii.
Umesema nini Mzee Ochu? Milioni 10 eti nilale na wewe? Hiyo ni pesa nyingi sana. Ni kitu gani hasa cha kipekee kwangu hadi unataka kulipa pesa hizo?
Fatuma mpendwa, unastahili kabisa. Tangu siku ya kwanza nilipokuona, sikuweza kuacha kukuwaza. Nataka tu kufurahia uzuri wako usiku huu, na kama itahitajika, naweza hata kuongeza hadi milioni 15.
Hapana Mzee Ochu, kuna kitu hapa hakikai sawa. Kwa nini utoe pesa nyingi kiasi hicho kwa kulala na mimi usiku mmoja tu, wakati kuna wanawake wengi nje wanaoweza kufanya hivyo kwa pesa ndogo zaidi?
Fatuma, si hao wanawake wengine ninaowataka. Ni wewe peke yako uliyenivutia. Wewe ndiye mwanamke mzuri zaidi niliyekuwa nimemwona. Tafadhali niruhusu nikuwe karibu usiku huu.
Samahani Mzee Ochu, siwezi kufanya hivyo. Ninahifadhi heshima ya mwili wangu kwa ajili ya mume wangu wa baadaye. Sivutiwi na ofa ya aina hii hata kama ni pesa nyingi kiasi gani.
Fatuma, fikiria vizuri, milioni 15 zinaweza kubadilisha maisha yako vipi kwa sasa. Nitakuwa na kusubiri kwenye chumba changu cha hoteli usiku huu endapo utabadilisha mawazo.
A few moments later.
Sabrina mpendwa, kuna jambo la kushangaza sana limenitokea sasa hivi. Kwa kweli limenishtua sana kiasi kwamba nikikwambia unaweza kudhani natania. Ah, Fatuma, acha kunipa presha ya kusubiri. Niambie haraka ni habari gani hiyo? Usiniambie umepata mume tajiri anayetaka kukoa. Unamkumbuka yule Mzee Ochu niliyekuambia wiki iliyopita? Yule niliyekutana naye nje nikienda kazini ambaye amekuwa akinisumbua akiniambia ananipenda sana. Ndiyo, namkumbuka vizuri. Ulisema anakupenda sana na anajaribu kila mara kupata umakini wako. Sasa amekwambia nini tena? Sabrina, huwezi kuamini alichoniambia. Alisema nikikubali kulala naye usiku wa leo atanilipa milioni 15. Milioni 15. Fatuma, tafadhali usiniambie ulikataa ofa kama hiyo. Subiri kwanza. Tayari ushajiandaa kwenda kukutana naye hotelini? Nilimkatalia mara moja. Siwezi kufanya kitu cha aina hiyo kwa mwili wangu. Ninajihifadhi kwa ajili ya mwanaume atakayekuwa mume wangu wa baadaye. Fatuma, lazima unatania. Unazungumzia mume gani wa baadaye? Unajua milioni 15 maana yake nini katika nchi hii? Samahani Sabrina, siwezi kukubali ofa ya aina hiyo. Lakini kama una nia, unaweza kwenda wewe kukutana naye kwa sababu alisema atakuwa anakusubiri Tembo Hotel. Fatuma, Mungu akubariki kwa kuniambia hili. Naenda huko mara moja kwa sababu milioni 15 si nafasi ambayo mtu kama mimi anaweza kuikataa. Bye kipenzi.
Unaonekana mzuri sana. Usiku wa leo utakuwa kipekee sana kwako. Nipe dakika moja niende bafuni nijirekebishe kidogo. Nitarudi sasa hivi.
Mwandamina kweva lusotizai. Roga kweyando kuwalkidija.
A few moments later.
Wewe ni mtamu sana mpenzi wangu Sabrina. Tayari nimeshatuma pesa kwenye akaunti yako kama tulivyokubaliana. Tafadhali unikumbuke na pia uniunganishe na marafiki zako wazuri pia.
Asante sana Mzee Ochu, nashukuru sana. Lakini subiri Mzee Ochu, kuna kitu cha ajabu kinaendelea. Nasikia kama kuna kitu kinatembea ndani ya tumbo langu.
Kuna kitu kinatembea ndani ya tumbo lako? Sabrina, una uhakika kabisa na unachosema? Ni nini hasa kinachoweza kuwa kinatembea humo?
Kwa kweli hata mimi sielewi Mzee Ochu. Inauma na inanitatiza sana. Hiyo hali inahisi kama vitu vidogo vingi vinatambaa ndani yangu.
Sielewi unachojaribu kueleza. Labda unawaza sana. Nenda tu hospitali ukaonane na daktari akuchunguze vizuri.
Mzee Ochu, labda hii inatokea kwa sababu ulikataa kutumia kinga awali. Tafadhali niambie ukweli. Kuna kitu cha ajabu ulinifanyia kwa siri?
Unajua tayari sipendi kutumia kinga. Tulia tu, hakuna kitakachokupata. Nenda hospitali tu na kila kitu kitakuwa sawa.
Tumbo langu linauma sana Mzee Ochu. Kuna kitu kinauma vibaya ndani ya tumbo langu. Ah, maumivu haya ni makali sana.
Acha kelele hizo. Kama unaumwa, nenda hospitali ukachunguzwe. Tafadhali ondoka hapa mara moja.
Maumivu haya yanazidi. Kuna kitu kibaya sana kinaendelea ndani ya tumbo langu. Lazima nitafute msaada haraka kabla jambo baya halijatokea.
Kimenipata mimi? Nimekuwa nikitapika funza tangia mzee Ochu alivyolala na mimi.
A few moments later.
Ah, Fatuma, tafadhali niombee. Nahisi kama ninakufa polepole. Tangu nilipolala na mzee Ochu jana, mwili wangu haujawa sawa tena. Sabrina, nilikuonya sana usiende kwa yule mwanaume, lakini pesa zilikuwa muhimu zaidi kwako. Sasa angalia tatizo kubwa ulilojiletea mwenyewe. Fatuma, tafadhali niombee, sitaki kufa hivi. Ah, tumbo langu linauma tena vibaya. Maumivu ni makali sana. Sabrina, tulia kwanza. Nafikiri kitu bora kwa sasa ni kukupeleka hospitali kwa sababu siwezi kushughulikia tatizo la aina hii hapa. Lakini niambie kitu, nini hasa kilitokea kati yako na mzee Ochu?
Uligundua kitu cha ajabu kuhusu yeye?
Alikataa kutumia kinga na muda wote alikuwa anafanya mapenzi kwa njia ya ajabu. Fatuma, ninaamini sana mzee Ochu alinifanyia kitu kibaya. Ee Mungu wangu, Sabrina, nilikuonya lakini hukusikiliza. Hakuna mtu atakayelipa pesa nyingi hivyo kwa ajili tu ya kulala na mwanamke. Fatuma, tafadhali usiniache nife hapa. Nakuomba kwa jina la Mungu, tafadhali nisaidie kabla maumivu haya hayajaniua. Sabrina, nisikilize vizuri. Hutakufa. Nitakupeleka hospitali sasa hivi ili madaktari wakuchunguze. Asante Fatuma, tafadhali harakisha. Maumivu ndani ya tumbo langu yanaongezeka kila dakika na nahisi kama kuna kitu kinatembea tena.
Sabrina, tafadhali nieleze kila kitu vizuri. Unajisikiaje hasa na ni hali gani unayopitia kutokana na ugonjwa huu?
Ndiyo daktari. Harakati zinapoanza, mwili wangu wote unakuwa dhaifu. Nahisi nimechoka sana, kana kwamba nguvu zangu zote zinapotea.
Sawa Sabrina. Kwa mujibu wa vipimo tulivyofanya, kila kitu kinaonekana kawaida. Hakuna dalili ya ugonjwa wowote mwilini mwako.
Kweli daktari, hilo linatia moyo.
Kwa kweli, vipimo hivi vilifanywa mara tatu tofauti ili kuhakikisha.
Asante daktari, lakini hakuna kitu kisicho cha kawaida kilichogunduliwa.
Daktari, unamaanisha nasumbuliwa na mawazo tu? Kuna kitu kinatembea ndani ya mwili wangu na kunisababishia maumivu makali.
Wakati mwingine matatizo kama haya yanaweza kuwa na maelezo ya kiroho. Niambie kwa ukweli, je, uliwahi kula chakula katika ndoto hivi karibuni?
Hapana daktari, sikula chochote kwenye ndoto. Tafadhali fanyeni vipimo tena kwa sababu maumivu ninayohisi ni makali sana. Daktari, tafadhali nisaidie. Sitaki kufa hivi.
Sawa Sabrina.
A few moments later.
Ee Mungu wangu, nimejifanyia nini hivi? Sikujua kulala na mzee Ochu kungeleta tatizo baya kiasi hiki maishani mwangu. Inawezekanaje mtu kutapika minyoo kutoka kinywa chake? Nahisi kama yanatembea ndani ya tumbo langu. Hii ina maana gani? Je, mzee Ochu alinifanyia kitu kibaya bila mimi kujua? Ee Mungu tafadhali, nahisi maisha yangu yanaondoka polepole. Je, nitakufa kwa kosa hili? Mungu tafadhali usiniruhusu nife hivi. Naahidi sitafanya kosa kama hili tena. Nitamwambiaje Fatuma kwamba ninatapika minyoo kutoka kinywani kwangu? Hii ni aibu sana. Tumbo langu linanima vibaya tena. Maumivu yanaongezeka kila dakika na siwezi kuyadhibiti. Ee Mungu tafadhali nisaidie. Kama nikinusurika nitabadilisha maisha yangu kabisa.
A few moments later.
Fatuma, tafadhali nisikilize kwa makini. Kuna jambo kubwa sana nataka kukuambia leo, lakini tafadhali usinihukumu kwanza.
Sabrina, jinsi unavyoongea tayari inanifanya nijisikie vibaya. Siri gani hii tena? Natumai si jambo hatari.
Unakumbuka siku niliyokuambia naenda na tajiri mzee Ochu? Ile siku ulionihimiza sana nisimfuate? Ndio, nakumbuka vizuri. Hata nilikuambia wazi kuwa kuna kitu kuhusu yule mwanaume akikuonekana sawa, haiwezekani kumlipa mwanamke pesa nyingi vile. Natumai si jambo hatari.
Baada ya usiku ule nilipolala naye hotelini, kitu cha ajabu kilianza kutokea mwilini mwangu mara moja. Kitu gani cha ajabu? Sabrina, acha kunitisha, eleza vizuri. Fatuma, nilianza kutapika minyoo na funza kutoka kinywani kwangu. Funza halisi! Nilishangaa sana nilipoona kwa mara ya kwanza. Subiri, umesema funza wanatoka kinywani mwako? Uko serious? Ndio Fatuma, na kibaya zaidi nahisi kama kuna kitu kinaniuma ndani ya tumbo langu. Sabrina, sijawahi kusikia jambo la ajabu kama hili maishani mwangu.
Lakini nilikuonya siku ile. Nilikuonya usimfuate mzee Ochu. Tafadhali jitahidi kujizuia usije ukanifia hapa nyumbani kwangu. Sasa tufanye nini? Fatuma, tayari nilikwenda hospitali moja kabla sijaja hapa.
Daktari alinichunguza lakini akasema hakuna tatizo. Labda hawakukagwa vizuri. Tujiandae twende hospitali nyingine wakufanyie vipimo vya kina.
Fatuma, sidhani kama hili ni tatizo ambalo madaktari wanaweza kutibu. Hii inaonekana kubwa kuliko ugonjwa wa kawaida. Unamaanisha nini? Unadhani ni tatizo la kurogwa? Ndiyo Fatuma, hivyo ndivyo ninavyoamini. Lazima kuna kitu nilifanyiwa baada ya ule usiku. Hata kama ni hivyo, twende kwanza hospitali wakupatie dawa za maumivu. Sitaki dawa za kupunguza maumivu tu. Nataka tatizo hili liondoke kabisa mwilini mwangu. Tafadhali Fatuma, nipeleke kwa mganga wa kienyeji, labda ataelewa kinachonitokea.
Mungu aniepushe mbali. Sabrina, unajua mimi ni Muislamu, siwezi kukupeleka kwa mganga wa kienyeji.
A few moments later.
Mwanangu, karibu katika madhabahu hii takatifu. Roho tayari zilihisi uwepo wako wenye shida hata kabla hujaingia.
Baba, tafadhali, ninahitaji msaada wako. Siku chache zilizopita nililala na mwanaume, lakini baada ya usiku huo kitu cha ajabu kilianza kutokea mwilini mwangu.
Tumbo langu lilianza kuniuma sana baba. Maumivu yanaongezeka kila siku. Jambo la kutisha zaidi ni kwamba nilianza kutapika funza. Ndio maana nimekuja hapa leo. Tafadhali nisaidie, niokoe maisha yangu.
Mwanangu, roho tayari zimezungumza. Najua kinachokusumbua na tatizo hili si ugonjwa wa kawaida. Umetumika kwa ajili ya kafara. Funza unayotapika yanawakilisha utajiri. Kila mara funza hao wanapotoka kinywani mwako, mali ya yule mwanaume inaendelea kuongezeka na kuzaliana mahali pengine. Mwanangu, inamisha kichwa chako kwenye hicho kibakuli. Leo nitajaribu kuvunja nguvu zote zilizofungwa ndani ya mwili wako. Kuna nguvu kubwa sana hapa, hii si kazi rahisi. Nguvu za kale, amka sasa! Pepo kali, leta ishara yako. Hii tambiko linahitaji ujasiri mkubwa.
Ah, radi!
A few moments later.
Kuna nini Sabrina? Mbona umekuja ukiwa unakimbia? Nani anakufukuza? Na uso wako unaonekana una hofu sana, kuna nini?
Fatuma, nimeenda kwa mganga, nilimwomba anisaidie, lakini ghafla limetokea jambo la ajabu. Alipokuwa ananifanyia tiba alipigwa radi akafa papo hapo. Mungu wangu! Sabrina, nilikuambia haya mambo si ya kuamini.
Sasa nifanye nini Fatuma? Nitaendelea kufa polepole. Mwenzio naumia. Hapana, hatutakwenda kwa waganga tena. Tuombe, tumwelekee Mwenyezi Mungu pekee. Yeye ndiye anaweza kukuokoa. Una uhakika? Ndiyo, tuombe pamoja. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu kuliko uchawi wowote.
Ah, maumivu, ninahitaji
Twende, tutapata faraja pale ndani. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuondolee tatizo hili. Tuokoe na nguvu hizi mbaya. Fatuma, tumbo langu kuna kitu kinapanda.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Fatuma, nahisi maumivu yamepotea.
Ah, nani amevunja hii nguvu?
Fatuma, asante kwa kunyongoza. Nimepata maisha mapya. Shukuru Mwenyezi Mungu, yeye ndiye aliyekuokoa. Kuanzia leo sitarudia tena makosa ya zamani. Nitafuata njia sahihi.